Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa hatua ya kwanza ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya ASEC Mimosas umeweza kukamilika kwa Simba kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 na unaweza kusema ni pointi tatu muhimu. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile ambao ameweza kuutazama kwenye mchezo wa hii leo, Simba dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao kama nimekuambia hivyo na kama uliutazama basi Simba wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-1. Ambangile anasema kwa Mkapa hawatoki. Kiujumla kwa dakika zote 90 Simba walitengeneza nafasi nzuri zaidi za kushinda hii mechi zaidi ya ASEC. Magoli matatu yanaweza asikupe hadithi nzima, inawezekana hata ingekuwa si chini ya magoli 5. Timu zote mbili zilianza kutumia 4-2-3-1. Utofauti ulikuwa kwenye kushambulia na kuzuia. Wanatumia shape gani timu zote mbili? Kwenye kushambulia na kuzuia, Simba walitumia shape ile ile, lakini ASEC walitumia 4-2-3-1 kwenye kushambulia na 4-4-2 kwenye kuzuia. Washambuliaji wao wawili mbele ya Inonga na Onyango, huku katikati wakiwa na watu wanne. Ilikuwa rahisi kwa Simba kutoka nyuma kwa sababu ASEC waliacha space kubwa baina ya mstari wao wa ushambuliaji na kiungo, kiasi kwamba Mkude na Kanut walikuwa huru sana kupokea pasi na kugeuka. Walichofanya vizuri ASEC baada ya hapo ni kuwanyima Simba kupitia katikati ya uwanja ambapo viungo wao wawili wakati walikuwa imara kimwili na kiufundi. Baada ya kuumia kwa Sakho, ni kama vile Simba walikuwa na shape ya 4-3-3 zaidi, maana Mzamiru hakuwa anasogea zaidi juu kwenye namba 10 kuwa karibu na Kagere, bali alikuwa karibu sana na Kanut plus Mkude. Ilisababisha nini hasi kwa Simba? ASEC walianza kuwa huru sana wakiwa na mpira na viungo watatu wa Simba walikuwa wanachelewa kufika kwenye matukio. Nafikiri nafuu ya Simba ni ASEC hawakutumia fursa hiyo kwa kupeleka idadi kubwa ya wachezaji mbele, labda kichwani wakiwa na wazo la kuondoka na sare, lakini mpira huwa na mawazo mengine. Note, jambo la kwanza, nafikiri kwa mtazamo wangu unaweza kuwa mchezaji bora uwanjani hata ukicheza dakika chache. Captain John Bocco kabadilisha mchezo, kabadilisha pointi 1 kuwa 3. Mabeki wa ASEC walikosa majibu sahihi dhidi yake. Jambo la pili, Mhilu kama alikuwa anataka nafasi basi hajatia doa dakika alizocheza. Jambo la tatu, Aziz namba 10 wa ASEC, kuna mchezaji mzuri sana mule, endapo akiachiwa sana nafasi na muda kwenye mpira, mpe credit Aziz, sio Inonga kushindwa kuzuia. Jambo la nne, kama kuna VAR, Simba wangeweza kupata penati kabla hata ile dhidi ya Mhilu. Jambo la tano, what a goal from Sakho. Hot full time Simba 3 ASEC 1. Unaweza kutuambia wewe mwenyewe kitu gani ambacho umekiona na Ambangile hajakizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.